Reverend, na kuomba ukanisomee kitabu cha Marko 10:46.
Yes, Jesus.
Kitabu cha Mark 10:46. Nataka kueleza juu ya vile unaweza pata nafasi ya kwanza kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafasi ya kwanza kwa Yesu.
Amen. Marko Mtakatifu mlango ni wa 10 mstari ni wa 46.
Ndio.
Biblia inasema ya kwamba wakafika Yeriko.
Aha.
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia.
Ndio. Aha. Ndio. Kidogo. Mwana wa Timayo, mwana wa Timayo, Bartimayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka msikilize maandiko vizuri. Tuendelee.
Ameketi kando ya njia.
Aha, ameketi kando ya njia.
Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti,
Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mwanazareti,
alianza kupaza sauti yake.
alianza kupaza sauti yake. Hii mwana Bartimayo, mwana Timayo aliposikia kana kwamba ni Yesu mwana wa Nazareti, alianza kupaza sauti yake. Leo hii unaweza kupaza sauti yako kwa Mungu, kwa maana Yesu ako mahali hapa siku ya leo ili akaweza kukusikia, kwa maana alisikia kipofu Bartimayo mwana Timayo.
Oh yes. Oh yes. Amen. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi umepitia mangapi, haijalishi magonjwa imekuwa kwako aina gani, lakini unaweza ukapasa sauti siku ya leo.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee Reverend.
Sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi Yesu, unirehemu.
Aha. Ndio. Ndio.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu.
Aha. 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 Ndio.
Yesu akasimama akasema, mwiteni.
Ah. Aha. Mhm.
Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita.
Mhm. Mhm. Ndio. Aha.
Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu.
Mhm. Mhm. Aha.
Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Ndio. Aha. Aha.
Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
Mhm. Mhm. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa unapitia mambo magumu, lakini siku ya leo unaweza pasa sauti kwa Yesu.
Oh,
Unaweza pasa sauti kwa Yesu ili akakusikie, ili akakusikia siku ya leo, kwa maana ameshuka mahali hapa.
yeah. Oh, yes. Amen.
Haijalishi umekaa mahali pa ugonjwa siku gani, haijalishi ni shida za aina gani ambazo ziko mbele yako, unaweza ukapasa sauti kwa Mungu, naye Bwana anasema atakusikia.
Oh, yes. Yes. Amen. Oh, yes.
Hata watu wakikunyamazisha, hata watu wakwambia nyamaza, wewe usinyamaze, endelea na kumuita Mungu, kwa maana Yesu alipokuwa akipita, kipofu Bartimayo alikuwa amekaa kando, akasikia ni Yesu, akasikia ni Yesu, akamuita.
Yes. Amen. Yes. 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 Yes.
Watu wengi wakamwambia nyamaza, nyamaza, lakini endelea kupasa sauti.
Yes. Oh, yes. Yes.
Aliendelea kupasa sauti, aliendelea kupasa sauti.
Oh, yes. Yes.
Ninasema hivi, watu wanaweza kukunyamazisha, lakini wewe usinyamaze, endelea kupasa sauti.
Yes. Yes. Oh, yes.
Pepesa, pepesa mbele za Bwana, pepesa, pepesa mbele za Bwana, ili ukapika wa kwanza kwake.
Yes. Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukapokea nafasi ya kwanza kwa Yesu, ili Yesu akakushughulikia mambo yako.
Amen. Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kipofu Bartimayo hakunyamaza, hata ingawa watu walimwambia nyamaza, hata ingawa wengine walikuwa naona katika ulimwengu wa kiroho wengi walikuwa wanamfunika mdomo, wanamwambia nyamaza, lakini yeye hakunyamaza.
Yes.
Alimwambia Yesu wa Nazareti, mimi niko hapa.
Oh, yes. Yes.
Wakati Yesu alipofika kwake, akamuuliza, unataka nikufanyie nini?
Oh, yes.
Wacha Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anaweza shuka kwako Pastor Jeremia akuulize, unataka nikufanyie nini? Unamwambia unajua kule, unajua. Hapana, wewe nenda direct to the point. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Yesu alipofika kwake alimuuliza, unataka nikufanyie nini? Akamwambia, Bwana, mimi nataka kuona. Akamwambia, nenda, imani yako imekuponya. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nasema hivi, imani yako inaweza kukuponya. Imani yako inaweza kukutoa mahali huko. Imani yako inaweza kukupeleka mbali.
Oh yeah.
Imani yako inaweza kukukomboa. Imani yako inaweza kukomboa familia yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alimwambia, nenda, imani yako imekuponya. Hiyo si jambo la kawaida. Bwana kushuka kwako na kuambia nenda, imani yako imekuponya. Kwa maana amechunguza akaona kweli imani yako ni hali ya juu. Bwana anaweza shuka achunguze ndani ya moyo wako kila ambacho umekuwa ukiombea miaka mingi, ashuke kwako aone umepandisha imani, akwambie leo imani yako imekuponya, na iwe hivyo na iwe hivyo. Magonjwa iondoke, kilio iondoke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bartimayo hakunyamaza. Bartimayo hakunyamaza. Aliendelea kumuita Yesu. Aliendelea kumuita Yesu wa Nazareti. Yesu wa Nazareti, niko hapa. Yesu wa Nazareti, niko hapa. Akasongea songea, akasongea songea.
Oh yes.
Wewe siku ya leo songea songea.
Oh yes.
Nasema hata kwa wale wanaoniangalia, wewe songea songea mbele za Bwana. Songea songea mbele za Bwana. Huenda siku ya leo akakusikia. Huenda siku ya leo akasikia kilio chako. Bwana Yesu asifiwe. Usikufe moyo. Hata watu watakapokunyamazisha, wewe usinyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Wewe piga injili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, nimegundua kuna watu wengine ambao wakishikia mtu anaomba mahali wanamnyamazisha tu kivyovyote vile, kimaneno, kivitina. Wewe usinyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuwa kama mwinjilisti wetu gospel. Mimi sitanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitanyamaza.
Amen.
Nitaendelea na kumuinua juu mpaka siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi yale watu wanaosema, hata wakinyamazisha, mimi nitapepesa pepesa ili nikamuone. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nataka kukutia moyo. Usijali. Wewe pepesa pepesa, ukachukua nafasi ya kwanza kwa Yesu ili akakuangalia kuulize unataka nikufanyie nini. Yeye atakuuliza unataka nikufanyie nini siku ya leo, na atakwambia imani yako imekuponya. Usikubali kunyamazishwa, usikubali watu wakunyamazishe. Wewe endelea kusonga mbele, endelea kusonga mbele ukimuita, naye atakuitika. Endelea kulilia mbele za Bwana, endelea tu kumuomba huyu Yesu, naye atakuitika siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Kipofu Bartimayo yeye hakujali, lakini alipepesa pepesa hata ingawa watu walikuwa wanamnyamazisha, yeye hakunyamaza mbele za Bwana. Ndiposa Yesu akasema msongeeni, watu wakamuinua. Yesu akafika kwake akamuuliza unataka nikufanyie nini? Siku ya leo Yesu ashuke kwako. Kutoka hapa na Yesu aenda ashuke kwako, akuulize unataka nikufanyie nini?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kunao watu Yesu ataenda kuuliza unataka nikufanyie nini? Kwa maana amesikia kilio chenu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa maana Mungu wetu ni mwaminifu, atakwambia nenda na imani yako itakuponya. Cha maana pandisha imani yako juu kwa Yesu. Wewe pandisha imani yako ikuwe juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bartimayo, kipofu Bartimayo mwana wa Timayo, yeye hakujali. Hakujali amekaa pale miaka ngani? Miaka ngapi? Hakujali amekaa kipofu miaka ngapi. Lakini aliposikia Yesu alisonga kwake. Songa kwa Yesu siku ya leo. Songa kwa Yesu siku ya leo na atakusikia. Haijali yale unaopitia kwako kwa familia yako. Haijali yale unaopitia kwa kazi. Wewe songa kwa Yesu. Umwambie Yesu, nimekuja kwako siku ya leo. Nimekuja kwako siku ya leo. Nimekuja kwako siku ya leo. Na Yesu atakusikia. Vile alivyosikia kipofu, naye atakusikia. Mbarikiweni sana. Nimefika hapo kwa ujumbe wa leo. Sina mengi.